Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Gedion Opingo, nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana, na kuletea neno la Mungu siku ya leo kupitia kitabu cha Zakaria chapter number 1 verse number 1. Chapter number 1 verse number 1, Zakaria inasema, sorry, katika kitabu cha Zakaria chapter number 3 verse number 1, chapter 3 verse number 1 inasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana asiyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hili si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu, nguo hizi zenye uchafu. Naye huyo akajibu akamwambia wale wasiosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasoma kuhusu Joshua, kuhusu kitabu cha Zakaria chapter 3 verse 1. Inasema ya kwamba huyu ni Joshua. Joshua akafika mahali akiwa katika utendakazi wake, shetani aliweza kumsongea Joshua. Ikawa ya kwamba shetani alipomsongea Joshua, naye Joshua alipokuwa pale alikuwa na malaika, na Joshua alikuwa amevaa mavazi machafu ambayo yalisababisha shetani kumsongea. Mavazi ambayo Joshua alikuwa amevaa hayakuwa mavazi mazuri, yalikuwa ni mavazi machafu ambayo hayakumpendeza Mungu. Bwana apewe sifa. Mavazi ambayo yalimvutia shetani. Kuna mavazi ambayo unaweza ukavaa shetani akakusongea. Kuna nguo unaweza ukavaa shetani akawa rafiki yako. So maandiko yanasema ya kwamba shetani akamsongea Joshua kwa sababu alikuwa amevaa mavazi machafu. Bwana apewe sifa. Kuna mavazi unaweza ukavaa shetani akakusongea karibu, shetani akakukaribia. Amen. Sio tu ni kwa sababu wewe sio mzuri, lakini kile ambacho umevaa, lile vazi ambalo umevaa linaweza likaleta shetani karibu nawe, linaweza likaleta picha mbaya mbele za wanadamu. Praise the name of God. Watu wengi wameanguka kwa sababu ya mavazi walionayo. Amen. Waokovu wengi wamerudishwa nyuma kwa sababu ya mavazi ambayo wanavaa, kwa sababu ya hayo mavazi yanavutia shetani, yanavutia adui katika maisha yako, yanakuvutia utende dhambi. Maandiko yanasema ya kwamba Joshua alipokuwa pale alikuwa amevaa mavazi machafu, nayo mavazi machafu yaliweza kumvutia shetani. Shetani akamsongea Joshua, na kwa sababu Joshua alikuwa mtumishi wa Mungu, nao hapo kulikuwa na malaika. So Satan was wanting to defeat Joshua. But because Joshua was the servant of God, and God was, he will not release Satan to defeat Joshua. So that's why the Bible says that Joshua was having a dirty cloth and Satan was there and angel was there. But God, Mungu akaamrisha the angel wakaweze kumvua Joshua mavazi machafu ambayo aliyokuwa nayo, wakamvalishe mavazi masafi, kwa sababu mavazi machafu yalikuwa yanamvutia shetani. Shetani akiwa kule anasikia kwamba it is better akukaribie because the clothes that you are wearing zinamvutia shetani. Bwana apewe sifa. So it means that the clothes that you wear, yale manguo ambayo unavaa yanamvutia shetani. Ndiposa majaribu yamekuwa mengi, ndiposa mateso yamekuwa mengi. It is because Satan is near you. Satan, it is on your door. Satan is walking around your life. That's why you are not in good situation. Uko katika hali ya matatizo because Satan, you have wearing a dirty cloth that is representing Satan. Bwana apewe sifa. Kuna watu wamerudishwa nyuma na shetani kwa sababu ya mavazi ama kwa sababu ya mapambo walioyavaa. Maandiko anasema ya kwamba Joshua alivaa nguo chafu ambazo hazikumpendeza Bwana, na hayo mavazi machafu yaliweza kufanya Joshua shetani amsongee. Wapendwa, ni nini ambacho kinaweza kikafanya shetani akakukaribie? Amen. Ukiona shetani amekusongea, ujue ya kwamba kuna sababu ambayo ilisababisha shetani akakusongea. Kuna sababu ambayo imefanya adui amekusongea. Ni sababu gani ambayo imefanya adui amekusongea? Ni vazi gani ambalo umevaa ambalo linasababisha adui anaingia katika maisha yako? Bwana pewe sifa. Hapa tunapata katika Joshua chapter number Zechariah chapter number 3 verse 1 ya kwamba Shetani alisongea karibu na Joshua because Joshua alikuwa amevaa mavazi machafu. So inaonyesha kwamba shetani ndiye akuje kwa maisha yako, kuna kitu ambacho ameona. There is something that Satan has seen into your life, and that's why he is near you. Amekusongea, amekukaribia. Amen. Huwezi vaa mavazi machafu alafu shetani akose hapo. Amen. Huwezi vaa nguo chafu, huwezi vaa nguo ambazo hazifai alafu shetani akukaribie. Amen. Haleluya. Ukivaa nguo nzuri, nguo safi, shetani will not come. Satan will not come in front of you because you are righteous. But when you wear dirty clothes, short clothes, Satan will come around you and will defeat your life. Amen. So God knows well that when I allow Satan to come in the life of Joshua, Joshua will not succeed. And that's why the Bible says that God allowed angel to wear Joshua clothes, new clothes, clean cloth.
Joshua akavalishwa mavazi masafi na malaika wa Bwana, kwa sababu kama Joshua angevalishwa mavazi masafi, shetani angeweza kumwingia na angeweza kuharibu maisha yake. Nataka nikutangazie mpendwa, wakati unavaa mavazi machafu, hayo mavazi machafu yana represent shetani, na lazima shetani atakukaribia. Bwana apewe sifa. Watu wengine wali backslide because they wear dirty clothes. The clothes ambazo zilimvutia shetani. Shetani akakusongea. Ulikuwa muombaji, ulikuwa mtu umeokoka, ulikuwa unamjua Mungu, lakini because of the dirty clothes zilifanya ukatoka katika uwepo wa Bwana, kwa sababu shetani alikukaribia na akaweza kuingia katika maisha yako na akaweza kuharibu maisha yako. Nataka nikutangazie mpendwa ya kwamba don't give a Satan a chance into your life. Don't give a Satan a chance to come into your life. Praise the name of God. Ukimpea shetani nafasi katika maisha yako, Satan will come and will defeat your life. Satan will come and will fight your life. Amen. So don't give Satan a chance into your life. In the book of Genesis chapter number 4, Genesis chapter number 4, we want to look Genesis chapter number 4, verse number 4, verse number 7, verse number 6. Genesis 4:6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwanjani, twende uwanjani. Amen. My point is here. Kaini, sorry, my point is here. Kama verse number 7, kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo unapaswa wewe uishinde. Bwana apewe sifa. Mungu akamwambia Kaini, ukitenda vema utakataliwa, utapata kibali, lakini ukitenda mabaya dhambi iko mlangoni mwako inakuotea na unapaswa uishinde. You need to overcome the sin. Praise the name of God. Amen. There is sin iko mlangoni mwako inakuotea. What is the representative of the sin? Satan. The sin represents Satan. It means that Satan, it is on your door. He is standing on your door. Dhambi inaakilisha shetani. Ndiposa Mungu anamwambia Kaini ya kwamba je, ukitenda vyema hautapata kibali, lakini ukitenda mabaya dhambi iko mlangoni mwako inakuotea na unapaswa kuishinda. You need to overcome the sin. You need to overcome the enemy. And one strategy of overcoming the Satan, it is through wearing clean clothes. Praise the name of God. You cannot overcome enemy if you have that cloth. Nguo chafu zitasababisha shetani aingie maishani mwako na haribu maisha yako. Bwana apewe sifa. Ninazungumza kuhusu mavazi masafi, kuvaa mavazi masafi. Joshua alikuwa amevaa mavazi machafu. Kupitia mavazi machafu ambayo Joshua alikuwa amevaa yalisababisha shetani kumsongea Joshua. And because Joshua was the servant of God, God does not allow Satan to defeat Joshua. And that's why where Joshua was, there was angel and there was the Satan. So Satan, they came because Joshua was wearing a dirty cloth.
But when God see like that, Joshua, God allowed the angel of God to remove the cloth that Joshua was clothed wearing, and they wear him a clean cloth. Ukivaa nguo safi, shetani hawezi akaingia kukusumbua. Shetani alikuja kwa maisha ya Joshua kwa sababu Joshua alikuwa amevaa mavazi machafu. And most of us, we were wearing dirty clothes and we don't know. Hatujui kama tumevaa mavazi machafu. Praise the name of God. Tumevaa mavazi machafu na hatuelewi kama tumeyavaa. Tunafikiria tuko sawa. Kumbe the clothes that we are wearing is not clean. Praise the name of the living God. So we need to wear clean clothes so that we can be in the sight of the Lord. Because when we wear clean clothes, you are in the sight of the Lord. Praise the name of living God. Tunapaswa kuvaa mavazi masafi. Amen. Mavazi machafu ni gani? Nataka kuzungumza kuhusu mavazi machafu. Utajuaje umevaa mavazi machafu? Point number 1. Ninazungumza mavazi ya kiroho. Siongei kazi kuhusu nguo. Bado nguo ni mavazi. Kuna wadada walikuwa wameshika Yesu, wakaanza kuvaa nguo fupi fupi. Hizo nguo fupi fupi zikaleta shetani kwa maisha yao. Na shetani alipokuja kwa maisha yao, maandiko yanasema ya kwamba John 10:10, John chapter 10 verse 10, ya kwamba Satan come to steal, kill and destroy. The enemy, adui anakuja, mwivi huja kuiba, kuharibu na kuua. So when the Satan come into our life, when the thief come into our life, he come to steal, kill and destroy. So when you wear a dirty clothes, Satan will come to kill you, will come to destroy you, will come to kill your life. Praise the name of God. Wadada wengi wameanguka kwa sababu ya mavazi ambayo wamevaa. Unavaa nguo fupi fupi. Hiyo nguo fupi fupi inaambia tu wanaume, kujeni, kujeni, kujeni. Amen. Unapata mtoto msichana mdogo, msichana mwenye amemtii Mungu, ameishi kulingana na njia za Mungu, anarudi nyuma kwa sababu ya mavazi. Mavazi ni silaha ambayo shetani hutumia kwa maisha ya Mkristo kumrudisha nyuma. Mavazi ni njia ambayo inaweza fanya Mungu akue pande yako ama shetani akae pande yako. Amen. Mavazi yanaweza yakasababisha ukaacha injili ukaishi maisha ya kidunia. Amen. Huwezi vaa mavazi ya klabu na kuja nayo kanisani. Huwezi kuwa umeokoka na unavaa manguo ya klabu. No. Satan will defeat you. Amen. So hakikisha unavaa mavazi masafi, mavazi mazuri. Malaika akaruhusu, Mungu akaruhusu malaika wamvalishe Joshua, wamvue mavazi machafu, wamvalishe mavazi masafi, ndiposa shetani yaondoke pale, kwa sababu hiyo ilikuwa ticket. Mavazi machafu ni ticket ya kuleta shetani kwa maisha yako. It is a ticket of a Satan to defeat, to come into your life. Kwa hivyo unahitaji kuvaa mavazi masafi ili shetani asipate mwanya kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Maandiko yamesema kwamba kama hatutatenda vema, shetani yako mlangoni mwetu anatuotea. In the book of Genesis, Mungu akamwambia Kaini, if you don't do well, Satan is catching on your door and you need to overcome them. You need to overcome Satan. You cannot defeat Satan if you are you, kama uko na manguo machafu, kama uko na nguo fupi, kama uko na nguo ambazo hazifai, you cannot defeat Satan, kwa sababu ukijaribu kupigana naye atakwambia hata hizi nguo umevaa ndio zinasababisha niko hapa. So vua mavazi machafu, vaa mavazi masafi, shetani ataondoka. Bwana apewe sifa. Amen. You cannot defeat Satan kama umevaa nguo yake. Unajua nguo fupi Inafanya akusongee karibu. Praise the name of God. In the book of Revelation chapter number 3, Revelation 3, Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 21 inasema, mstari wa 20, Revelation 3 verse 20, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, na yeye pamoja nami. Haleluya. So Genesis imetuambia shetani yuko mlangoni mwako anakuotea, lakini bado hapa inasema kwamba even God, it is on your door. So you need to open the door because of Jesus. And to open your door, you need to be clean in heart, in your body. Katika rohoni mwako kuwa msafi, katika mwili wako, mavazi unayovaa, mapambo unayovaa yakuwe mapambo ambayo yanaleta utukufu mbele zake Bwana. Mapambo ambayo unayovaa ikuwe mapambo ambayo yanafanya utukufu wa Mungu unashuka. Lakini huwezi vaa mapambo machafu alafu Mungu ashuke. Mungu atakataa, ni shetani atakayekuja wakati umevaa mavazi machafu. Kwa hivyo wapendwa, tuvae mavazi masafi. Unaweza kuwa umevaa mavazi machafu na hujui. Hiyo mavazi machafu yanaleta shetani. Kuna watu shetani amekaa kwa maisha yenu ni kwa sababu ya mavazi uliyovaa. Kuna watu ambao walikuwa waokovu wakarudishwa nyuma kwa sababu ya mavazi. Nataka nikutangazie mchana wa leo ya kwamba mavazi yasifanye wewe ukose kuona Mungu. Kama ni mavazi yanasababisha, toa hayo mavazi, uvae mavazi masafi. Maandiko yanasema ya kwamba ukijua hii macho itasababisha ukose kufika mbinguni, ng'oa. Ukijua hii mkono itasababisha ukose kuingia mbinguni, toa. Kwa sababu mavazi machafu yanaweza yakakusababisha, yakakublock wewe kwenda mbinguni. Dirty cloth. So you need to wear a clean cloth so that you can enter into the kingdom of God. Unataka kuona Mungu, lazima uvae mavazi masafi. Mavazi masafi ni kukaa katika njia za Mungu, kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Hiyo ndiyo mavazi masafi. Ndiyo Joshua anavalishwa mavazi masafi. Hey. Wakati Mungu alitaka kumtumia Musa, Musa alikuwa amevaa, alikuwa anakaa katika tenda dhambi. And that's why God akamwambia Musa ya kwamba hicho kiatu kivue. Haikuwa kiatu ya kawaida, ilikuwa kiatu ya dhambi, kiatu ambayo ni ya uchafu. Na ndio Mungu anamwambia Musa ya kwamba hiyo kiatu kivue. Kuna kiatu umevaa na hicho kiatu hakiwezi kika, Mungu hawezi akaendanisha nawe ukiwa umevaa kiatu ya dhambi, ukiwa umevaa mavazi ya dhambi. Mungu hawezi akakutumia ukiwa mtenda dhambi. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamruhusu malaika amvue Joshua mavazi machafu, akamvika mavazi masafi. Ndio Mungu akutumie, unapaswa kuvaa mavazi masafi. Ndio Mungu akutumie, unapaswa kuvua mavazi machafu na ukavae mavazi masafi. Ndiposa maandiko anasema ya kwamba Bwana akamwambia Musa ya kwamba mahali uliposimama ni mahali patakatifu, ni mahali ambapo pako na utakatifu, na ndio Mungu akuongeleshe, ndio Mungu akutumie. Unapaswa kuvua hicho kiatu. Kuna mtu siku ya leo umevaa mavazi ya dhambi. Kuna mtu siku ya leo umevaa mapambo ya dhambi. Nataka nikutangazie ya kwamba vua hayo mapambo, vua hizo viatu, kwa maana Bwana anataka kukutumikia, anataka kukutumia, anataka kukuinua, na hawezi akakuinua ukiwa umevaa viatu za dhambi. Bwana apewe sifa. Mungu akamwambia Musa, Mahali hapa ni patakatifu. Vua hizo viatu. Kuna viatu umevaa mpendwa, huenda ni mapambo, huenda ni mavazi ya dhambi, huenda ni mavazi ya ukahaba, huenda ni mavazi ya ulevi, huenda ni mavazi ya utenda dhambi. Nataka nikutangazie ya kwamba unapaswa kuvua mavazi ya dhambi ili Mungu akutumie. Unapaswa kuvua mavazi ya ukahaba ili Mungu akutumie, ya kwamba unapaswa kuvua yale mapambo ambayo uko nayo, ambayo yanaweza yakafanya shetani akose shetani aingie kwa maisha yako. Unapaswa kuvua mapambo, mapambo ya dhambi, mapambo ya ukahaba, mapambo ya uzinzi. Unapaswa kuvua ili Mungu akachukue usukani kwa maisha yako, akaweze kucontrol maisha yako, akaweze kukutumia kwa maisha yako. You need to move, kusonga hatua kutoka katika maisha ya dhambi, kutoka katika maisha ya uzinzi, kutoka katika maisha ya ulevi. Kuna watu Mungu anaweza akawatumia kwa njia kubwa, lakini kwa sababu ya dhambi zao, lakini kwa sababu ya mapambo zao zinasababisha utukufu wa Bwana kushuka katika maisha yako. Wapendwa wasikilizaji, nataka niwatangazie ya kwamba Mungu anaweza akakutumia kwa njia kubwa kama utavua mapambo hayo ambayo umevaa maishani mwako, kama ni mapambo ya dhambi, kama ni mapambo ya ukahaba, kama ni mapambo ya uzinzi, Mungu anataka uvue hayo mapambo mpendwa, ili maisha yako yakaweze kubadilika, ili ndoa yako ikaweze kubadilika. God can do something into your life. Mungu anaweza akatenda makubwa katika maisha yako mpendwa. Haijalishi mambo unayopitia, haijalishi changamoto ambayo unayopitia, lakini vua mapambo ili Bwana akutumie, ya kwamba vua kiatu ili Mungu akutumie. Bwana akamwambia Musa, mahali hapa ni patakatifu, unapaswa kuvua viatu ili Mungu akutumie. Na Musa alipovua kiatu, mambo yalibadilika. Mungu aliweza kumtumia katika njia kubwa. Nataka nikutangazie ndugu, nataka nikutangazie dada, God can use you. Mungu anaweza akakutumia kama utatoa mapambo yako, kama utatoa mavazi yako, Bwana ataweza kukutumia katika njia kubwa sana. Nataka nitangaze mtu siku ya leo ya kwamba God can use you if you must, kama utaweza kuvua mapambo hayo, mapambo ya dhambi, mavazi ya machafu ambayo umevaa, Mungu anaweza akakutumia katika njia kubwa mpendwa. Haijalishi ndugu yangu, haijalishi dada yangu, unakaa maisha namna gani, lakini kitu kimoja ambacho ninajua ni ya kwamba wakati uko msafi mbele zake Bwana, Bwana anaweza akakutumia katika njia kubwa sana. Mungu anaweza kukutumia katika njia inayostahili. May God use you my brother, may God use you my sister, in the name of Jesus Christ. Rimakantarababo, Mungu akaweze kukutumia katika njia kubwa sana katika jina la Yesu Kristo. Uko pale na umerealize, when you look at your life you realize that you are wearing a dead cloth. Nataka siku ya leo ukaweze kuvua hayo mavazi machafu ambayo yanasababisha shetani anakukaribia. Uko pale na unanisikia na unasema ya kwamba mimi nguo niliyovaa ndio inasababisha Mungu aniondokee, mimi mavazi niliyovaa ndio inayosababisha Mungu aniondokee. Nataka nikutangazie hayo mavazi ambayo umevaa, mavazi machafu, mavazi ya aibu yanasababisha shetani kuingia katika maisha yako. Na siku ya leo unaweza ukayavua hayo mavazi ili Mungu akaingie ndani mwako. Unaweza kuwa unanisikia na hujampokea Kristo kama Mwokozi ya maisha yako. Hiyo ni mavazi machafu ambayo yanasababisha Mungu kukosa kuingia kwa maisha yako, lakini ukimkubali Yesu Kristo, Yesu ataingia kwa Kwa maisha yako, na utakaa maisha ya upendo, utakaa maisha ya utawa na utaingia paradiso. Wapendwa wa Mungu, kuokoka ni kuvaa mavazi mapya, ni kuvaa mavazi machafu, ni kuvaa mavazi masafi. Ukiwa haujaokoka, inamaanisha mavazi uliyovaa sio mavazi ya Mungu, ni mavazi machafu ambayo inaleta shetani kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mavazi masafi ni uokoke. Kuokoka inamaanisha kwamba umevaa mavazi masafi. Hiyo mavazi yatafanya Mungu asongee karibu nawe. Hayo mavazi yataleta utukufu wa Mungu kwa maisha yako. Kwa hivyo uko pale unanisikia, unapaswa kuvua mavazi machafu, uvae mavazi masafi. Kama hujaokoka, unaomba ukaweze kuokoka ili Mungu akaingie ndani mwako. Maandiko anasema ya kwamba, maandiko anasema katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana, yani Revelation chapter 3 verse 20, inasema ya kwamba tazama, nimesimama mlangoni mwako, kama utafungua mlango, mimi nitaingia kwa maisha yako, nitakula pamoja nawe. Nataka nikutangazie siku ya leo, inawezekana Mungu bado hajaingia kwa maisha yako, hujamkubalia Kristo kuingia katika maisha yako. Take this chance and welcome God into your life. Take this chance and welcome God into your life, and your life will not be the same again. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimkaribisha Yesu kwa maisha yako, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Ukimkaribisha Mungu kwa ndoa yako, ndoa yako haitakuwa tena ya kawaida. Nataka nikutangazie ndugu, nataka nikutangazie dada, maisha yako yanahitaji Yesu. Yakaribisha Yesu kwa maisha yako, karibisha Yesu kwa ndoa yako, nayo ndoa yako itapona, nayo kazi yako itapona. Ndoa yako haina amani kwa sababu haina Mungu. Ukiwa ndoa bila Mungu, hiyo ndoa haiwezi enda mahali. Ndiposa Mungu anakuambia ya kwamba niko mlangoni mwako, mimi ninabisha. Kama utafungua kwa maisha mlango, mimi nitaingia kwa nyumba yako na nitakula pamoja nawe. Mungu hawezi ingia kwako kama hujamkubalia. Mungu hawezi ingia kwa maisha yako kama hujampea nafasi. Ndiposa anasema ya kwamba niko mlangoni mwako nabisha. Kuna mtu siku ya leo unahitaji kufungua mlango ili Mungu akaingie kwa maisha yako. Kuna mtu unanisikia siku ya leo, unapaswa kufungua maisha yako ili Bwana akaingie ndani mwako, na sifa na utukufu zitamrudia Mungu. Open the door because of Jesus. Open the door because of God. Open the door and the Lord will come into your life and will bless your life, and your life will not be the same again. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Naye shetani pia anasema ya kwamba niko mlangoni mwako, ninakuotea. In the book of Genesis, Mungu akamwambia Kaini, ukisipotenda mema, shetani yuko mlangoni mwako anakuotea, na ukifungua mlango ataingia na ataharibu maisha yako. So my brother and my sister, open the door for Jesus Christ. Open the door so that Jesus Christ can come into your life and can change your life. Pray the name of living God. Fungua mlango, Mungu aingie. Joshua alifungua mlango, ndiposa shetani amekuja kwa sababu ya mavazi machafu, na Mungu alikuwa hapo, na Mungu hangekubali shetani kuingia katika maisha ya Joshua. Ukiwa umeruhusu Mungu katika maisha yako, Mungu naye hataruhusu shetani aingie katika maisha yako. Praise the name of living God. So you need to welcome God into your life so that your life will not be the same again. Karibisha Mungu kwa maisha yako. Uko pale hujaokoka na unasikia I'm the one ambayo napaswa kuokoka, ambayo napaswa kuvua mavazi ya dhambi, mavazi machafu, mavazi ya ulevi, mavazi ya ukahaba. Uko pale unasema ya kwamba siku ya leo nataka kumpokea Kristo ili aingie ndani mwangu, ili afanye kazi ndani mwangu, ili nitembee na Mungu. Nahitaji kuokoka. Nataka kuomba na mtu ambaye anataka kuokoka na kumkubali Kristo kwa mwokozi wa maisha yake. Uko pale unataka kuokoka, Kristo Yesu kwa maisha yako. Nataka niombe pamoja nawe. Uko pale umevaa mavazi machafu, nataka nikutangazie, vua mavazi machafu ukajivalishe mavazi masafi ambayo itakayoleta utukufu wa Mungu kwa maisha yako, ambayo itakayoleta uwepo wa Mungu kwa maisha yako. Haleluya wapendwa, it is now the time to come to God. Haijalishi mpendwa umevaa mavazi machafu namna gani, haijalishi ndugu yangu ni mavazi gani umevaa kwa maisha yako, lakini siku ya leo ukavae mavazi masafi yatakayoleta utukufu wa Mungu katika maisha yako, yatakayoleta utukufu wa Bwana katika ndoa yako, yatakayoleta utukufu wa Mungu katika biashara zako. Bwana Yesu apewe sifa. Joshua akaweza kuvuliwa mavazi masafi machafu, akavalishwa mavazi masafi. Shetani akamuondokea. Shetani atakuondokea mpendwa, kama utavaa mavazi masafi. Kama utavaa mavazi masafi, shetani ataondoka kwa maisha yako. Nami nataka nikuombee Mungu akaweze kukusaidia, ukavue hayo mavazi machafu, ukavae mavazi masafi, kama vile Mungu aliruhusu malaika wamvue Joshua mavazi machafu, wakamvika mavazi masafi. Mavazi masafi ni kukaa kulingana na njia za Mungu. Mavazi masafi ni kumkubali Kristo. Mavazi masafi ni kuacha dhambi na kuishi katika njia za Bwana. Mavazi masafi ni kukuwa mtu mwenye upendo, na hapo ndipo Mungu atatawala maisha yako na utakuwa mbarikiwa. Uko pale unataka kuokoka, unataka kumkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yako, naomba uombe ombi hii nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Sema: Yesu, nakupenda na nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Baba, ninaombea mpendwa msikilizaji ambaye ameomba ombi hii ya kuokoka. Ninamuombea siku ya leo ukaweze kumuokoa, ukaweze kumuinua Bwana. Ona Jehova amekubali kukaa katika njia zako, amekubali kuokoka, nami ninamuombea baraka, nami ninamuombea ushindi, ukaweze kumuinua, ukaweze kumbariki, ukaweze kumtetea mpendwa Jehova Mungu anayenisikia siku ya leo. Bwana, ukampanulie mipaka isiyo ya kawaida Bwana. Bariki mpendwa huyo, bariki dada huyu Bwana ambaye ameamua kuokoka. Bwana, ninamtenganisha na kila miinuko zote, ninamtenganisha na kila nila zote, ninamtenganisha na kila uchawi wote ambao unaweza ukainuka kinyume na maisha yake Bwana. Baba, ukaweze kumtetea Bwana, ukaweze kumuinua. Inua ndugu Bwana, mtetee, mbariki Jehova, maana ameamua kuvua mavazi ya dhambi, kuvua mavazi machafu, akakufuata wewe Bwana. Baba, ninambariki Bwana, ninamuinua, ninamweka mbele zako Bwana, ukaweze kumtenda mambo makubwa. I bless them my Father, I magnify your name because you are God. Hakuna Mungu kama wewe, wewe ni wa ajabu, unatenda mambo makubwa, unatenda mambo ya ushindi. Asante Yesu. Ni Baba, wale ambao wameokoka ukaweze kuwatembelea kwa njia kubwa. Uko pale umeomba hiyo ombi ya wokovu, tafuta kanisa linalohubiri Yesu Kristo, ukaende mahali pale, ukaweze kumtumikia Mungu mahali pale, na Mungu ataendelea kukuinua na Mungu ataendelea kukubariki. Hiki kipindi hiki kinakujia kila siku ya wiki na ndugu Gedion Opingo ambaye mimi ni ndugu yako kwa sababu ya Kristo. Niko hapa kwa kuhakikisha injili ya Yesu inaendelea. Niko hapa kukulisha neno la Mungu kila siku. Personal Feeding Fellowship ambayo ni kipindi cha kila siku kiko YouTube. Ukienda YouTube utapata full copy na utaweza kubarikiwa. May God bless you. May God do you good. Shalom, shalom. Amen.